Niseme tu ya kwamba Watanzania, napenda kuwasalimu kwa siku ya leo ikiwa ni tarehe 14 mwezi wa 9. Napenda kukusalimu Mtanzania, napenda kusalimu Muislamu, napenda kusema salamu aleikum kwa Waislamu, kwa mashema ustazi, pia na watu wanadini wa dini hiyo ya Kiislamu. Lakini pia napenda kuwasalimu Wakristo wote, wachungaji, wainjilisti, lakini pia mapadri, makatekista wote, dini zote, kabila zote. Napenda kuwasalimu pia kusema tumsifu Yesu Kristo, na wengine Bwana Yesu asifiwe. Lakini nimekuja jioni ya leo au mchana wa leo au siku ya leo, nimekuja na ujumbe huu ambao Mungu amenipa juu ya taifa hili. Amenipa ufunuo ambao niwaambie Watanzania ya kwamba wachungaji, mashehe, ustazi, msikae kimya kurumbana juu ya habari ya chanjo, msikae kurumbana juu ya habari ya vitu hivyo. Cha msingi ambacho Mungu amesema na mimi ya kwamba ulimwengu mahali umefika, umefika mwisho, ambacho tunapaswa tusimame tuombe juu ya taifa letu. Maana kuna kitu ambacho Mungu amenionyesha usiku wa leo, amenionyesha ya kwamba kuna msiba mkubwa sana juu ya taifa letu la Tanzania. Lakini sijajua ni nani atakayefariki, lakini Mungu amenionyesha hivyo kwamba kutakuwa kuna msiba mzito sana. Ikumbuke tarehe ya leo ni tarehe ya 10, ni tarehe 14 mwezi wa 9 mwaka 2021. Niseme tu hivi kwamba mtumishi wa Mungu unayenisikia au ndugu unayenisikia, ni wakati wa kusimama na kuomba. Ni wakati wa kusimama na kuombea taifa, uwe ni Muislamu uwe ni Mkristo, ni wakati wa kusimama na kuombea taifa. Haya maneno sijatoa kinywani mwangu, ila ni Mungu aliyeniambia niwaambie. Huu utabiri na utabiri au huu ufunuo na usema si kwa akili zangu, ila ni kwa uwezo wa Mungu. Niseme tu ya kwamba Mungu wa mbinguni awabariki sana, lakini cha msingi tuache mizozo, tushikamane, tuwe ni kitu kimoja, tumtafute Mungu aliyo hai. Wachungaji acheni kurumbana, maskofu acheni kurumbana, mashehe acheni kurumbana. Tusimame tuombe kwa pamoja, tuombee nchi yetu. Mungu aisimamie, Mungu aitetee, Mungu ailinde, Mungu asimamie viongozi, Mungu awalinde ili waweze kwenda sawasawa na mapenzi ya Mungu. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Ujumbe wangu ulikuwa ni huo, ya kwamba Mungu amenipa ufunuo ya kwamba kutakuwa na msiba mkubwa sana kwenye taifa letu la Tanzania. Haijulikani ni kesho, haijulikani ni leo, haijulikani ni lini, lakini Mungu amenipa ujumbe huo ya kwamba kutakuwa kuna msiba mzito sana juu ya nchi ya Tanzania. Hivyo nasema mwenye masikio na asikie, kila mtu na asikie na asimame aombe juu ya kuombea taifa letu. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Naitwa mchungaji Pastor Johnson Oscar Damas. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Niwatakie siku njema.